MDUDE hayuko hai. Hayuko hai. Hayuko hai. Sasa kama nyie rafiki yako anaweza akauawa na ukajua ameuawa na usichukue hatua ya kulia, kuumia na kulalamika, unaweza ukadai katiba mpya wewe kwa ajili ya utawala bora. Na ndio maana kila mahali ni utekaji. Kila mahali huko kwetu Mbeya wamemteka MDUDE. Mimi hisia zangu zinaniambia MDUDE hayuko hai. Kabisa, hisia zangu zinaniambia MDUDE hayuko hai. Hayuko hai. Hayuko hai. Watu wanakufa, wanaumia. Hii kitu inasababishwa na nyinyi wananchi. Hakuna watu wanaumiza nchi kama raia wa Tanzania. Hiki chama sisi viongozi tumelipa kila gharama. Mimi sina deni nchi, sina, na hapa kwa jina la Mungu. Nimefanya kazi hii kwa moyo wangu wote, nguvu zangu zote, akili zangu zote. Kama anapata usingizi labda ni masaa 4 kwa siku. Hii kazi haina mshahara. Lissu yuko jela, ni kilema, kapigwa risasi nyingi, amelazwa miaka 4 hospitali, amerudi sio kupigania maisha yake. Anapotaka katiba bora na tume huru ya uchaguzi sio kwa ajili yake. Lissu ana miaka 57, pengine ana miaka 13, 14 kwenye siasa. Anapigania maisha ya watoto wadogo hawa. Hapa hakuna mtu hata mmoja atakayeona faida hii kazi tunaifanya hapa. Tunafanya kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu wazazi wetu walipaswa kufanya, hawakufanya. Walisikia Nyerere anasema hii katiba siku ikipata kichaa nchi itakuwa ngumu, hawakuchukua hatua. Babangu alikuja jela kunisalimia mimi na mamangu, akaanza kulia. Nikamwambia baba, ndio umeniweka jela wewe. Wewe ndio umeniweka jela. Askari jela akamuuliza, kwa nini unasema wewe baba unamwambia babako na mamako? Nikasema Nyerere wakati anasema katiba hii siku ikipata mwenda wazimu nchi itashaa, walikuwa na akili, mimi nilikuwa mtoto, walipaswa kuchukua hatua siku zile ya kubadilisha mambo. Nchi hii na wanaume na wanawake wa binafsi. Mtu akipata mnaita self, bedroom 2 na choo cha kukaa na ka TV ka singsang, akapaki hapo nje ka Probox, anaona amefika mbinguni. Uongo? Unafikiri tena kuna saa mnasema Chadema, nimeona mtu mmoja ameniandikia message, yani Chadema mnateseka. Sikiliza, Chadema tuteseki. Mimi naweza nikaamua kesho nikawa chawa. Nakuwa chawa kesho mimi. Naanza kuwa chawa tu, mama naupiga mwingi, mama mama mama, sina kuwa boya, mtanifanya nini?